Amen. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Na tutaendelea na neno la Mungu. Baba, tunakushukuru. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Tunasema asante kwa wingi wa rehema zako juu ya nchi yetu. Asante kwa wingi wa rehema zako juu ya Tanzania. Ramasatakapai. Librando zopradija baragida hazata. Lepakatuza pakate. Tekezikata kapasikata kaba. Mantoso paragadesha paragira. Laroso kobrenende likataka. Ikanese teria bashata kabaya. Laduza bararahanse teke. Liketeke peke zikataka. Mantoso kopazikataka. Librakete kiramashata kabanze. Epezoto kopasikataka. Asante kwa wewe ni Bwana. Asante kwa yale unawafanya kwa ajili ya Tanzania. Asante kwa yale unaendelea kuyatenda kwa ajili ya nchi yetu. Kusudi lako linaendelea kufanikiwa Tanzania. Monde liga barakataka liparakasoko teketerikasia salusha paragasete baragadaya lakatakabaya lakatakabaya mantozoko parakida ebezete kepelia libagazukataka mankosoko bredija kataka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa utukufu wako ulioko mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo tunajitoa kwako Roho Mtakatifu. Tunakushukuru, tunakutukuza. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante, unaweza kuketi. Msalimie jirani yako. Mwambie hongera kwa kuwepo ibadani siku ya leo. Mwambie Bwana ana neno na wewe. Fungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tuna somo linaweza likawa fupi lakini linaweza likawa refu kulingana na Roho wa Bwana atakavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kichwa cha somo kinasema mtindo wako wa maisha ya maombi. Sema mtindo wangu wa maisha ya maombi.
Mtindo wangu wa maisha ya maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtindo wa maisha ya maombi. Kwa nini nasema maisha ya maombi? Kwa sababu maombi ni maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kupitia kuomba ndipo ambapo tunaendeleza ushirika wetu na Mungu siku hadi siku. Tuna namna mbili za kuendeleza ushirika, moja ikiwa ni neno la Mungu, lakini ya pili ikiwa ni maombi. Na neno la Mungu liko wazi kabisa kuhusiana na maombi. Linatupa mwongozo wa moja kwa moja nini Mungu anakitarajia kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana unasema mtindo wa maombi. Na swala la maombi kama nilivyosema ni maisha, sio swala la kuomba wakati fulani au kuomba mara moja moja, lakini ni swala la maombi ambao linakuwa sehemu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Una mtindo wa maisha wa maombi. Kuna watu wana mtindo wa maisha wa maombi, yaani ni lifestyle. Ninaposema mtindo labda ni neno gumu, kama umefahamu Kiingereza ni lifestyle, aina ya maisha. Kwa hiyo tunapoongelea maombi ni lifestyle, ni aina, ni mtindo wa maisha. Na kama mwana wa Mungu, kielelezo chetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mfano wetu wa kujifunza ni Yesu Kristo. Na asilimia zaidi ya 90 ya maisha ya Yesu Kristo ilikuwa ni maombi, ilikuwa ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na wanafunzi walielewa ya kwamba huyu jamaa, huyu mtu pamoja anafanana na sisi kila kitu, lakini kitu ambacho ni tofauti kati ya sisi na yeye, yeye huwa anaomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua wakamwambia Bwana, tufundishe jinsi ya kufanyaje? Ya kuomba. Hawakuomba tufundishe jinsi ya kufunga. Hawakuomba tufundishe jinsi ya kuponya wagonjwa. Lakini walimwambia Bwana, tufundishe jinsi ya kufanyaje? Ya kuomba. Kwa sababu waliona wakati wao wanalala yeye anaomba. Waliona mtiririko wa maisha yake haiwezi ikapita siku bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndiyo maisha ambayo tunapaswa kuishi. Ndiyo mtiririko ambao tunapaswa kuwa nao. Naelewa kuna watu naweza zikapita siku mbili hawajaomba. Na achana na maombi ya chakula na maombi ya Baba nifunike usiku huu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maombi ya hofu. Amen. Umewahi kuona mtu anaombea chakula hadi anakikemea? Lakini Biblia inasema tushukuru kwa ajili ya chakula, sio tuombe. Chakula kinapokelewa kwa nini? Kwa shukrani. Kianza kukemea na yoyote yale unayoyakemea ni kwa sababu umekosa ushirika na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonyesha Yesu Kristo akachukua chakula, akashukuru, akakibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo. Kwa kuna zaidi ya maisha yale ya kila siku, aina ile ya maombi ya kila siku ya kuomba asubuhi unapoamka na kusema Baba ninakushukuru, nitangulie, nilinde, nifunike, haya shetani ashindwe, na ile ya chakula na ile ya kulala, kwa sababu hayo yanaongozwa mara nyingi na hofu. Hebu sema yanaongozwa mara nyingi na hofu. Umepata taarifa nyingi za kwamba watu walitoka wakapata ajali njiani. Wewe unaomba Baba katika jina la Yesu, kila ajali, roho za ajali linazizuia. Ni nini? Ni hofu. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza vizuri? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ukiongozwa na hofu haumpendezi Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani
Kwa imani. Anasema akisita roho yangu haina furaha naye. Biblia inasema tunalindwa. Hebu sema ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Maana yake nikiamini tu kwamba niko salama, hakuna kitu kinaweza kikanidhuru. Ni zaidi ya kuomba Baba nilinde. Sijui kuna mtu ananisikiliza hapa. Wewe unajua Mungu anakujali. Si unaelewa? Bwana Yesu alisema haidondoki nywele katika kichwa chako bila mbingu kuwa na taarifa. Maana Mungu anahusika hadi na vitu 0.00000 vidogo kabisa. Anaviratibu kwa ajili yako. Anaachilia malaika kwa ajili yako. Wanapangilia kwa ajili yako. Wewe utafikiria atasahau kukulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa mara nyingi watu wanaomba vile wanavyoomba kwa sababu ya msukumo wa hofu. Wanaogopa. Lakini hatutakiwi tuombe kwa sababu ya hofu. Hatutakiwi tuombe kwa sababu kwamba tunaweza tukaumwa matumbo, tuombe hiki chakula. Baba, kiponye hiki chakula. Chakula kinaumwa nacho. Kwa jina la Yesu. Kitakase. Kimefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananisikiliza vizuri? Niseme kwamba nakudhihaki? Hapana, ninafundisha. Kwa kama ulikuwa hujui, anza kuelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunaomba, na kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Hebu sema asante Mungu kwa Roho Mtakatifu.
Asante Mungu kwa Roho Mtakatifu.
Kama itatokea uhitaji wa dharura katika Roho, utasikia msukumo wa Roho Mtakatifu kuombea juu ya jambo fulani. Utasikia push ya Roho Mtakatifu kuomba juu ya jambo fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sio hofu. Hebu sema sio hofu.
Sio hofu.
Nimelala nimeota ndoto ya kwamba ninadumbukia kwenye shimo. Hii itakuwa roho ya ajali.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hatuongozwi na ndoto. Hebu sema hatuongozwi na ndoto.
Hatuongozwi na ndoto.
Hatuongozwi na hofu.
Hatuongozwi na hofu.
Hatuongozwi na yale tunayaona, bali na Roho Mtakatifu.
Hatuongozwi na yale tunayoyaona, bali na Roho Mtakatifu.
Sema na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Unajua Mungu anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi ya kwamba yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kuwa mnayo. Sasa tukisema kuyaomba, watu wengi wale wanafikiria Baba saidia, Baba, Baba nitazame Baba. Hapana. Alichokuwa anamaanisha yoyote mlio na shauku nayo. Kiingereza anasema whatsoever you desire, chochote kile ulicho na shauku nacho wakati unasali. Wakati gani unasali? Baba ninakutukuza, libarikiwe jina lako. Ranta raba sutakaya alego bradiza baradiza maya. Unapoendelea hivi, kinachotokea ni kwamba kadri unavyoomba nguvu inaachiliwa kwenda maeneo mbalimbali. Mojawapo ya eneo ni yale mambo unayofanyaje. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukielewa hii itakupunguzia kumwandikia listi Mungu. Mungu, nataka hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Unanisikiliza vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Badala yake utasimama katika kweli ya Mungu. Utaomba katika roho. Itakapobidi utatamka matamko, kwa sababu kuna namna ambayo Mungu ameachilia mamlaka yake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa wanamuomba Mungu, Mungu nataka niinuke kwenye kiti. Hebu hapo umekaa unataka kuinuka, sema Mungu naomba nisaidie niinuke kwenye kiti. Umewahi kuomba hayo maombi? Kwa nini? Kwa nini hujawahi kuomba namna hii? Kipo katika uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala tu la kuamua sasa ninafanyaje? Ninainuka. Hebu sema sasa ninainuka.
Sasa ninainuka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Unajua hivi ni vitu vidogo kabisa kwenye maombi. Basics za maombi. Unatakiwa uzielewe. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yako. Wewe uvifanyie kazi. Wewe uvitamke. Anasema mtauambia mlima huu, ng'oka, nenda ukajitupe wapi? Baharini. Maana kuhusiana na maisha yako kuna vitu utavisimamia wewe. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Unaona kuna fujo fulani zinaendelea, unasema katika jina la Yesu imefika mwisho sasa. Hili swala ninalizuia na halitatokea. Amen.
Amen.
Nani ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua watu wengi hawajui kuomba. Wengi sana hawajui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui. Hawajui nafasi ya Mungu. Hawajui Mungu amewapa nafasi gani wao. Hawajui wasimame vipi. Amen. Haleluya. Nani ameelewa hadi hapa? Sasa leo nataka niongelee maombi endelevu. Hebu sema maombi endelevu.
Maombi endelevu.
Mwambie jirani yako maombi endelevu.
Maombi endelevu.
Bwana Yesu asifiwe. Yako maombi ambayo ni endelevu. Na watu wengi hawana ufahamu na hiki kitu. Luka sura ile ya 18 tukianza mstari ule wa kwanza inatupa picha nzuri ya nini maana ya maombi endelevu. Luka sura ile ya 18 tukianza mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, Luka 18 mstari ule wa kwanza.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Sema tena kwa sauti.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Mwambie jirani yako imekupasa kumuomba Mungu
Imekupasa kumwomba Mungu siku zote
siku zote wala usikate tamaa.
wala usikate tamaa.
Mwambie jirani usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, kuna maombi ambayo tunatamka yanatokea.
Haleluya.
Kuna maombi ambayo tunamwabudu Mungu, tunamtukuza Mungu, yanajibiwa, matokeo yake yanaonekana. Lakini kuna maombi ambayo yanachukua muda fulani. Kwa nini yanachukua muda fulani?
Yanahitaji kukusanyishwa nguvu ya kutosha ili kuleta majawabu ya kutosha katika swala husika. Hebu sema nguvu ya kutosha.
Nguvu ya kutosha.
Umenisikia vizuri? Kwa mfano, katika Agano Jipya. Hebu sema katika Agano Jipya. Kwa sababu watu wanachanganya, hawaelewi Agano Jipya na la Kale linaendaje.
Katika Agano Jipya.
Kuna badiliko kubwa ya namna ya kuomba katika Agano Jipya. Agano la Kale watu walikuwa wakimwomba Mungu, wakimlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakimtaka Mungu ahusike na mambo yao. Katika Agano Jipya, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema katika Agano Jipya.
Katika Agano Jipya
Kwanza unatakiwa uelewe Mungu yuko ndani yako. Sema Mungu yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
Hebu sema tena Mungu yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
Alafu nataka uelewe hiki ya kwamba haiwezekani katika Agano Jipya Mungu asisikie maombi yako. Hebu sema haiwezekani Mungu asisikie maombi yako.
Haiwezekani asisikie maombi yangu.
Umeshawahi kusikia watu wanasema anga limefungwa, maombi hayafanyeje? Maombi hayaendi. Ni kwa sababu ufahamu wao upo kwamba maombi yanapanda ngazi hayo yale yameenda. Lakini sikiliza, Mungu yuko wapi? Hebu sema Mungu yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
Mwambie jirani, unaelewa hilo? Hebu mkazie tena jicho, mwambie jirani, mpendwa katika Bwana, unaelewa hilo?
Jirani mpendwa katika Bwana, elewa hilo.
Wewe nikuonyeshe Biblia. Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa mahali anahudumu, amefundisha. Ilipofika jioni, Biblia inasema uweza wa Bwana ulikuwepo katika eneo ili kufanyaje? Kuponya.
Kuponya.
Yaani atmosphere ilibadilika. Lakini katika scenario nyingine, mwanamke mmoja alisema, nitamgusa Yesu pindo la vazi lake na nitafanyeje? Nitapona, nitapokea uponyaji. Kwa akaenda akashika. Mwitikio wa Yesu hakusema naona nguvu za Mungu zinatoka mbinguni zinakuja zinamwangukia mtu hapa. Alisema hivyo Bwana Yesu? Alisemaje? Nguvu zimenitoka. Hebu sema nguvu zilimtoka Yesu.
Nguvu zilimtoka Yesu.
Zilitoka mbinguni. Zilitoka wapi? Ndani yake. Ndani yake. Zilitoka ndani yake. Na tunaelewa kwa nini zilitoka ndani yake. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa wapi? Ndani yake. Alipokuja Roho Mtakatifu akampa nguvu. Na sisi Biblia inasema hivi, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Sema asante Baba, nimepokea nguvu.
Asante Baba, nimepokea nguvu.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sema tena asante Baba, nimepokea nguvu.
Haleluya. Asante Baba, nimepokea nguvu.
Sema nina nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu, zinafanya kazi ndani yangu.
Nina nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu, zinafanya kazi ndani yangu.
Ndio maana akasema mtaweka mikono juu ya nini?
Ya wagonjwa.
Ya wagonjwa, kwa sababu vitu hivyo vinaunganika kutoka ndani yako. Nataka uelewe hili, kwa sababu litakupunguzia swala la kusema Mungu shusha nguvu zako. Baba shuka. Shusha nguvu zako Baba. Na watu wengine wanaweza wanaomba naangalia juu. Baba. Sema ni agano jipya. Mungu anakaa ndani yako. Na nisikize, katika agano hili Mungu hafanyi kitu chochote nje ya wewe. Nisikilize vizuri. Ni lazima kianzie ndani yako, kwa sababu amechagua kukaa ndani yako. Kama itatokea, Bwana Yesu asifiwe, utataka msaada fulani, labda wa kuombewa, ni lazima wewe mwenyewe ukubali. Usipokubali haitafanyika kwako. Biblia inatuonyesha kwamba Yesu alienda sehemu nyingine kwa sababu walimdharau, kwa sababu walidai wanamjua huyu mtoto wa fulani. Anasema hakuweza kufanya muujiza wowote kwa sababu ile nguvu yao ilikuwa inazuiliwa Na mawazo yao yaliokuwa na mkataa na ugumu wa mioyo yao wa kutokuamini. Kwa hiyo ikazuia muujiza kufanya kazi. Lolote lile ambalo Mungu anataka akufanyie, unadhani Mungu atakufanyia, unatarajia Mungu alifanye, lazima lianzie ndani yako. Hebu sema, muujiza ninaotaka utaanza na mimi, kwa kuruhusu nguvu ya Mungu kufanya kazi.
Muujiza ninaoutaka utaanza na mimi, kwa kuruhusu nguvu ya Mungu kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nani ananielewa? Haleluya. Unanielewa? Kwa Agano la Kale walikuwa wanamlilia Mungu. Mungu we, Jehova. Radi inapiga. Lakini saa hizi yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukawa unaomba, unasikia namna tofauti, mwili wako unaitikia namna tofauti.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua hii sio kawaida. Unasikia baridi sio baridi, maana unasikia umeme sio umeme, unasikia joto sio, kuna namna unaisikia kwa sababu ni nguvu za Mungu zinatembea wapi? Ndani yako. Hebu sema zinafanya kazi ndani yangu.
Zinafanya kazi ndani yangu.
Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ananisikia hapa? Twende kile kitabu cha Waefeso. Shatakapazikataligaba keliko pranizi bahazata. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Nataka uondoe macho yako, usiangalie juu, angalia ndani yako. Okay, anasema basi,
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
oh, soma kwa herufi kubwa tena. Basi,
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
sikiza, anasema atukuzwe. Atukuzwe nani? Yeye Baba awezaye kufanya mambo gani?
Mambo ya ajabu mno.
Hebu sema mambo ya ajabu.
Mambo ya ajabu.
Sema tena mambo ya ajabu.
Mambo ya ajabu.
Anasema kuliko tuyafanyeje?
Tuyaombayo, tuyawazayo.
Wala tuyafanyeje? Tuyawazayo. Yaani hayo unawaza ni madogo sana kulingana na vile ambavyo Mungu anawaza juu yako, kulingana na ambavyo Mungu anaweza kufanya kwa ajili yako. Anasema anaweza kufanya mambo makubwa sana, na amefanya hivyo miaka yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya hivyo siku zote. Mungu siku zote huwa anataka kujionyesha ni Mungu mwenye nguvu. Katika maeneo anawainua wanyonge, anawainua watu waliodharauliwa, anainua watu ambao walikuwa wanasema huyu hana lolote, hana mbele wala nyuma, alafu ndio anamuweka pamoja na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini anadhihirisha? Lakini hebu sema lakini, anasema awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuyaombayo au tuyawazayo kwa kadiri.
Lakini
Angeweza kusema kwa nguvu iliyoko ndani yetu, angetuchanganya hapo. Lakini anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu sema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu.
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu.
Sio mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio wapi?
Haleluya. Sio mbinguni, ndani yangu.
Ni wapi? Ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako, mwambie sio mbinguni, sio kanisani, ila ndani yetu.
Sio mbinguni, sio kanisani, ila ndani ya.
Kuna kiasi gani cha nguvu inafanyika ndani yako? Kuna kiasi gani cha nguvu kinatenda kazi ndani yako? Ndiyo matokeo ulio nayo. Haleluya. Hebu sema ndiyo matokeo niliyo nayo.
Ndiyo matokeo niliyo nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa ipo nguvu ndani yetu. Yupo Roho wa Mungu ndani yetu. Kwa yale tunayoomba ni kama vile akaunti ulionayo. Amen. M-Pesa, Tigo Pesa, siku hizi inaitwa Yas. M-Pesa, Yasi, HaloPesa, NMB, CRDB, kuna shilingi ngapi? Na unataka kufanya manunuzi ya shilingi ngapi? Wallet yako, pochi yako ina shilingi ngapi?
Anasema unaweza kufanya manunuzi kulingana na kiwango cha pesa kilichoko kwenye nini? Pochi yako. Labda ukaibe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri? Kwa Mungu katika Agano Jipya anafanya kazi. Anafanya kazi na sisi. Hafanyi yeye peke yake. Ndio maana kuna nyimbo tunazikataa. Hatusemi tena Baba simama mwenyewe. Anasimama ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kama kuna muujiza utatokea ni kwa kupitia sisi. Nani ananielewa hadi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunasema maisha ni kuomba. Kwa sababu kadri ambavyo unakaa na Bwana, kadri ambavyo unaendelea kujiachia na Mungu, kuwa na ushirika na Mungu, ndivyo ile nguvu inaendelea kutenda kazi zaidi. Kama ilikuwa inafanya kazi 5%, inaongezeka inaenda 10. Kwa unaanza kufanya mambo kwa 10%. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ndiyo Injili ya Yesu Kristo. Mungu ndani yetu, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko pamoja hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa akawaambia imewapasa watu kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa kumbuka ninakwambia tunaongelea maombi nini? Endelevu. Kuna aina ya mambo utahitaji uombe zaidi ya wiki moja, zaidi ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tuko na siku 100 za kuomba.
Haleluya.
Mtu anaweza kujiuliza tunaomba nini siku zote 100? Mungu si anasikia tu tukisema Baba tuna nani? Baba tusikie. Haleluya. Lakini tunachokifanya tunakusanya nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kadri ambavyo tunaendelea kuomba, kadri ambavyo tunaendelea kujiweka katika mazingira ya kuomba, tunakusanya nguvu ya Mungu kwa ajili ya udhihirisho katika maeneo mbalimbali, kwa ajili ya mavuno ya majawabu. Bwana anatawala. Nani ananisikia vizuri hapa? Ndio maana tunaomba. Ndio maana Yesu aliendelea kuomba. Ndio maana alifunga siku 40. Amen. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Unanisikiliza vizuri? Muulize jirani, unaelewa jirani? Haleluya. Tulio Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza. Luka 18 mstari ule wa kwanza. Tusomee anasema.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Kwa Yesu anaelezea, anawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote. You have to pray always. Kwa sababu maombi ni maisha. Ni kama pumzi. Wewe unasema saa hizi nimechoka kupumua. Saa hizi nimechoka kuvuta pumzi. Hata ukilala unavuta pumzi. Kwa anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Manake kuna mambo utayaombea, utaona hajatokea majibu. Vipi Mungu hajanijibu? Hapana. Tumejifunza kwamba Mungu yuko ndani yako, amekusikia na kuna nguvu inayotenda kazi ndani yako. Unachotakiwa ni kuendelea kuomba. Hebu mwambie jirani yako kuendelea kuomba.
Kuendelea kuomba.
Na hapo ndipo ndipo ushinde roho ya uvivu. Kwa sababu ipo hadi roho ya uvivu kwenye kuomba. Mimi nawafahamu watu ni wavivu kwenye kuomba.
Maeneo mengine wana bidii, ila kwenye kuomba ni wavivu. Ni roho ya uvivu imewafunga wasiombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa utaomba, utaona ndo kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Mbona ninaomba alafu ndo mambo yanazidi kuharibika. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate nini? Tamaa. Anasema huyu mtu, huyu mama mjane alienda kwa kadhi. Kadhi ni mhukumu, ni hakimu, anasimamia kesi, ni mtoa haki. Lakini huyu mama alikuwa ameonewa. Huyu jamaa ana sifa, hajali. Anasema hajali. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kukutana na mtu hajali? Yaani hajali. Wewe mzee, kijana, mtoto, baba, mama, shangazi, hajali. Wala hamjui Mungu. Kwa hakuna kitu tunaambia labda Mungu atakulipa. Hajui. Bwana Yesu asifiwe. Hana. Hiyo sio sehemu yake. Lakini kulikuwa kuna kitu cha tofauti kwa huyu mama. Inawezekana siku ya kwanza anaenda akamwambia sitaki hata kukusikia, ondoka. Siku ya pili aseme, we mama, nitakutia ndani. Siku ya tatu akawa anaendelea kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa likajisema moyoni. Anasema japokuwa mimi simchi Mungu. Hebu sema mimi simchi Mungu. Ni yeye anasema, haleluya. Anasema wala siheshimu watu, lakini kwa namna anavyonisumbua huyu mama, nitampatia nini? Haki yake. Yesu alikuwa anatufundisha kitu Kiingereza inaitwa pressing in prayer, kuleta mgandamizo katika maombi, kwa sababu wako watu wengi wanaomba, wasipoona matokeo wanaacha. Wanaamini inawezekana Mungu amenipangia haya. Hao akiwa ni mvivu afu mjanja anasema mapenzi yako Baba yatimizwe. Lakini sasa kama ulikuwa unataka hivi, kwa nini uliomba? Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna kuomba kwa kuendelea. Mwambie jirani yako kuna kuomba kwa kuendelea, bila kuchoka, bila kukata tamaa. Nilisikia mtu, mtumishi wa Mungu mkubwa, alimwombea kaka yake aokoke miaka 17. Anaomba. Baada ya miaka 17 ndo jamaa akaja akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingapi? 17. Umewahi kuomba kitu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka 17 kiko moyoni mwake. Kila akiomba anakumbuka fulani aokoke, fulani akujue wewe, fulani hapa. Na inawezekana wakati anaomba ndo anazidi kuharibikiwa, lakini hakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuacha mpaka nuru ilipoangaza, mpaka nuru ilipotokezea katika giza. Sikiliza, nuru inaweza ikachomoza katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kuna nuru gizani.
Haleluya. Kuna nuru gizani,
Anasema Mungu wetu ndiye aliyeiamuru nuru itoke katika giza. Kwa katika hilo giza unaoliona, nuru inaweza ikatoka. Lakini utaweza kushikilia? Ni wangapi wataweza kuendelea kuomba hata kama linaonekana giza? Mimi sitaki tena bwana. Saomba. Kwa sababu hujui mechanics ya kuomba. Tunapoomba, Bwana Yesu asifiwe, nguvu inaachiliwa, nguvu inaachiliwa, nguvu inaachiliwa. Oh, anasema mawingu, oh baradia basai. Bwana Yesu asifiwe. Mawingu yakishajikusanya yatajimimina juu ya nchi. Mawingu yakijaa, hebu sema mawingu yakijaa.
mawingu yakijaa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ile anga halina mawingu, mvua ni haiwezi katokea saizi kwa haraka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati mawingu yanajaa. Yanapojaa kuna uzito ukifikia hayawezi kuzuiwa tena. Lazima ifanyeje? Yamiminike juu ya nchi. Ndivyo na maombi yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunaleta pressure kwa sababu sikiliza, shetani ameshughulika na watu wengi, wewe sio wa kwanza. Nisikilize vizuri. Anakuangalia huyu, nikiendelea kukaza nakata tamaa. Kwa hiyo anakukazia kweli kweli. Ameshughulika na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaelewa tabia za watu. Anaelewa watu wanavyowaza. Kwa hiyo kuna mahali anajua, anawaambia jamani, endeleeni kukaza hivyo hivyo. Tena muongeze ili achanganyikiwe zaidi. Na wewe yani kweli nimechanganyikiwa. Hali inavyoendelea sijui mchungaji, tunafanyaje? No. Tunafanyaje vipi tena? Tunaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona haya maombi hamna tofauti, tulete njia nyingine. Njia gani? Bwana anatawala. Sema nitaomba. Oh, wako hapa watu kizazi cha waombaji. Sema nitaomba mpaka nione matokeo. Sema tena nitaomba mpaka nuru itokeze katika giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ndio anasema kushindana kwetu si juu ya nini? Ya damu na nyama. Kuna mieleka inaendelea katika roho. Sasa wewe ukikata tamaa, maana hata nguvu ya Mungu inaanza kufifia. Lakini unatakiwa uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Biblia inasema kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli. Inaelezea siku nyingi. Daudi ameshajulikana ni mpako wa mafuta. Ameshajulikana ya kwamba huyu ndio atakuwa mfalme. Lakini Sauli hakuachia kirahisi. Ilikuwa ni siku nyingi. Hebu sema siku nyingi.
Siku nyingi.
Kwani Mungu alikuwa hampendi Daudi? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie usiwe legelege, mwambie jirani yako usiwe legelege. Wala usideke kwa Mungu. Dadi Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati wa namna hiyo ambapo anakutaka usimame kama askari. Anasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari. Kwa hiyo anasema Baba, ninaendelea mbele, sijali nini kinatokea. Ninaendelea kuomba katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza vizuri? Anasema ni nini kitatutenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu? Je, ni dhiki? Mojawapo ni hii. Mambo uliyoyatarajia yanafanyaje? Yanachelewa. Je, unafanya nini? Anasema yani mimi naona hata Mungu hanipendi. Bwana muomba wenzangu wanapata. Mimi nimekosea wapi? Mwambie acha kudeka. Mwambie jirani yako acha kudeka. Njia ya wengine sio njia yako. Hebu fikiria Daudi angeongea habari za wengine. Fikiria Yusuf angesema mbona kaka zangu maisha yao mepesi tu. Kwa nini Mungu umenisukumia huko? Njia ya wengine sio njia yako. Hebu sema sio njia yangu. Nitaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatawala. Kwa Bwana Yesu ametufundisha hapa kwamba kadhi yule kwa sababu ya kuendelea kusumbuliwa, kwa sababu ya kuendelea kusumbuliwa akakata tamaa. Ilitakiwa mwanamke akate tamaa, lakini kadhi akasema basi imetosha, nitampatia haki yake. Sio kwa sababu yoyote ile, kwa sababu sitaki usumbufu tena. Una press mpaka jirani anasema bana nenda, nimechoka kushikilia. Nenda, huyu ndugu yako anaonekana hakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anatawala. Nikupe mfano mwingine tena kama huu. Luka sura ile ya 11. Luka sura ile ya 11. Kuanzia mstari ule wa 5. Na unafanana na hii. Luka 11 mstari ule wa 5.
Neno la Mungu linasema tusome.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki amwendeaye usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Amen. Mbona huo mfano mwingine? Pointi ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko hapa watu wa Mungu. Unajua kung'ang'ana juu ya jambo fulani. Unaelewa maana ya kung'ang'ana? Kwa anasema, huyu mtu alitembelewa na mgeni usiku, lakini kumbe alimaliza chakula chote. Sasa usiku ni mrefu, ikabidi aende kwa jirani, amwambie jirani, nimepata mgeni, rafiki yake. Nimepata mgeni usiku na sina chakula. Niazime vipande vitatu vya mkate nimpatie rafiki yangu. Jamaa akamjibu, akasahau hadi urafiki. Akamwambia, bwana, milango imefungwa, watoto wameshalala, usinitaabishe. Kila mtu ashughulike na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jibu hilo ni baya, si ndio? Ni baya kwa mtu ambaye ni rafiki yako. Ni baya. Angeweza kusema, yani wewe kunifanyia hivi, tumetoka wapi? Tumetoka mbali. Lakini sikiliza, anasema kwa sababu asivyoacha kumsumbua. Mimi bwana, wewe utanipatia tu mkate, mimi siondoki hapa mpaka unipatie. Wewe bwana kwambia ondoka. Nimesema siondoki, niko hapa fulani, nipatie. Sikiliza, hiyo itamkera. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Itamkera yule mtu. Anasema pamoja anaweza asimpatie kwa sababu rafiki yake, lakini kwa vile ambavyo wasivyoacha kumsumbua. Hebu sema kumsumbua.
Kumsumbua.
Na anasema ombeni nanyi mtapewa. Kuna vitu ukiomba Baba, oh, hivi hapa. Haleluya. Anasema tafuteni nanyi mtaona. Kuna vitu unavitafuta katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako inaugua, inaenda mbali, kuna vitu unavipata. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna vitu unatakiwa ubishe katika roho. Unaelewa maana ya kubisha? Mpaka milango ifunguliwe. Mpaka milango ifanyeje? Ifunguke, ndio unaacha. Bwana anatawala. Kanisa, tuna watu watata katika hiki kizazi. Wako watu watata hapa? Nao wawili. Watu watata tupo ambao hatuachi mpaka tumefanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasioishia njiani, watu wasiogeuza wasema Bwana mimi nimeshindwa, mimi nimechoka. Sasa unamchokea nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima ujifunze kung'ang'ania katika ulimwengu wa roho.
Haleluya.
Lazima ujifunze kuna vitu, hasa vitu vya thamani. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima ushikilie. Ni lazima uendelee. Anasema dumuni sana katika kuomba. Endelea. Usiache, usifike mwisho. Endelea. Inawezekana unasikia majibu ya kukatisha tamaa. Inawezekana unaona vitu ambavyo vinakuchosha. Lakini useme basi Mungu mwenyewe anajua. Bwana anatawala. Nani ananielewa? Sema nitaomba bila kuchoka.
Nitaomba bila kuchoka.
Nitaomba bila kukata tamaa.
Nitaomba bila kukata tamaa.
Nitaomba kwa hamasa yote.
Nitaomba kwa hamasa yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nitaomba mpaka kieleweke.
Nitaomba mpaka kieleweke.
Unajua Ana alikuwa anaomba mwanzoni kiutani utani. Mungu nipatie mtoto, Mungu nipatie mtoto. Miaka ikawa inakatika. Lakini ikafika sehemu Biblia inasema akawa anaomba kiasi kwamba Eli alipomwona alidhani ya kwamba amelewa. Maana midomo haifanyaje? Sauti haitoki ila midomo inafanyaje? Inacheza. Bwana Yesu asifiwe. Maana alishajitoa muhanga. Hapa namna ya inayoeleweka tu ni lazima niombe. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba, akaomba, akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anaelewa hapa? Sema nitaomba.
Nitaomba.
Tunatakiwa tuondoe kizazi cha wavivu hasa katika mambo ya kiroho. Na shetani amewaletea vitu vingi ambavyo vinadanganyishia. Wakristo watata hasa hawapo siku hizi. Wengi ni wachanga, wengi ni watoto. Wakristo wanaojua kupigana katika roho ni wachache. Unaweza kupigana hivyo, jina la Yesu. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa umeinua mikono tu lakini ni shughuli inaendelea nzito. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Wachache. Tukisema hapa tuanze kuomba hapa. Tukisema hapa tuanze kuomba. Watu wa Mungu tunaomba kwa muda usioeleweka. Dakika 10 zijazo utaona watu. Moto umekata. Yaani anaomba afu anaanza kuwaza. Dakika 10. Utapigana na hayawani kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anatawala. Nimekwambia kuna vitu katika maisha hautobatilisha, hautoviondoa, hautovipata. Bali ujifunze namna hii ya kuendelea katika kuomba. Unajua Yesu aliwaambia wanafunzi wake waliposhindwa kumtoa yule pepo, aliwaambia namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii. Hebu sema namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena namna hii. Kwa zipo namna mbalimbali. Sio kila pepo linafanana. Sio kila ugonjwa, hata kama una jina moja, chanzo chake sio kwamba kila ugonjwa unafanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vitu viko tofauti na unavyoviona. Na tunavishinda kwa namna gani? Kwa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa kuendelea. Nani anatamani kuendelea katika kuomba? Hebu simama sasa tuombe. Simama sasa tuombe. Anasema huwapa nguvu wazimiao. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wataenda juu kwa mbawa kama tai. Amen. Hakuna karama ya kuomba. Amen. Hakuna karama inayoitwa wale wana karama ya maombi. Usije ukajidanganya. Sema mimi sina karama ya maombi. Hapana, una uvivu tu. Bwana Yesu asifiwe. Una uvivu tu na umeukubali. Amen.
Kila mtu ana Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, tukuwekee mikono upate Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu una Roho Mtakatifu, tayari una roho wa maombi. Haleluya. Inua mikono yako, mshukuru Mungu kwa maneno yako. Oh, oh, Mtakatifu Bwana, enzi yako ya milele. Oh, oh, Mtakatifu Bwana, enzi yako ya milele. Oh, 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 Mtakatifu
Mtakatifu.